Sengwajika, mwitate Sengwajika, mwemao Sengwajika, Sengwajika wange tate mwalo, Sengwajika wange mao mwalo, Sengwajika wange tate mwalo, Sengwajika wange mao.
Akilebe sangatanga, sangatanga ngokwa sonywi moto. Akilebe sangatanga, sangatanga ngokwa sonywi moto. Sonywi moto. Bwana kotoka mwilo, Msengwa bando. Okotoka mwilo, Msengwa bando. Bwana kotoka mwilo, Msengwa bando. Akotoka mwilo, Msengwa bando.
Natumikia hukumu yangu.
Mdogo wangu, ukisikia mzee Mbijika ndo yule.
Mwanangu, watoto walikuchapa ni wale. Sasa subiri tuwashikishie adabu. Au unasemaje mwanangu?
Ni kweli baba, lazima tuwafundishe adabu kwa kile walichokifanya.
Sasa tunafanyaje hali ya kuwa hatuna silaha yoyote?
Tuyayuke.
Wameondoka?
Ngoja mimi niwakimbize.
Wakimbia utaona wapi? Wale hawajakimbia kama unavyofikiria wewe. Subiri. Hebu angalia.
Nitaka kufa vibaya pale.
Na ile dada sumu yataka.
Sasa mimi nataka nini?
Umchezo tusiuendelee.
Utanishauri nini mpaka mimi niuache?
Mimi naona tutaingia hatarini.
Naye masala yako ya hatari hatari hayo unanichekeshaga.
Huyu anakuja.
Tuondokege bwana.
Inawezekana vipi huyo mzee?
Wana nguvu sana kukupita wewe, na ndio maana unashangaa imekuwaje.
Tena nashangaa kumuona Ajuza akiwa miongoni mwa wale. Yule binti alikuja kwangu na akataka nimfundishe uganga. Alikaa siku hiyo moja tu akakata kimya, hakuja tena.
Mwanangu, wale wana mbinu kubwa sana tofauti na unavyofikiria wewe. Yeye alikuja kwako sio labda kuja ajifundishe uganga. Kuna majambo alifuata kwako kuja kujua. Unayo haki ya kuchapwa mwanangu. Lakini kwa kuwa washafika kwao, subiri, tutafanya jambo.
Ni kweli baba, hawa sio watu wa kuwaacha, lazima tuwafundishe adabu. Hawana uwezo wa kunidhalilisha mimi.
Waambie wadogo zako kitendo wanachokifanya kitawagharimu. Ninachokuambia kuanzia sasa, kaa nao chini, uwakanye. Tena uwakanye kweli kweli. Watakaporudia tena, usije ukaniona mimi mbaya. Na mimi naongea haya kwa heshima ya kwako, kwa vile tunaishi vizuri hapa nyumbani. Nafikiri hujawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Lakini wale wadogo zako jinsi wanavyoonekana sasa, wanataka tusababishe mimi na wewe tuonekane maadui kupitia wadogo zako. Tena unisikilize kwa makini. Tena zingatia sana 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 kuhusu wale wadogo zako wale wawili wale. Nafikiri unanielewa. Unanifahamu vizuri sana. Sipendegi matatizo. Ila kwa kuwa nimefika kwako wewe, nimeona tatizo kwa ndugu zako.
Mbijika, kuna ndugu zangu wamekufanyia nini? Na mbona sikuelewi? Kama wamekukosea niambie. Ila unavyozunguka hivyo Mbijika, mimi sikuelewi. Na wale watoto Wamekufanya nini kwani?
Utanielewa. Ila zingatia hayo.
Bijika. Mtu kakuwa tu zingatie. Sasa mtu mimi naelewa vipi? Au sababu ujeuri wake si kamjibu vibaya mbaba watu ya Arabi. Ila sawa, ngoja kwanza.
Baba, tangia ulivyoniambia tutawafuatilia hao mabinti na kwenda kuwakomesha, lakini mpaka hivi leo naona ni kimya. Kuna nini kinachoendelea baba?
Usione kama labda napuuzia kabisa jambo lako. Na wala sijapuuzia. Ila nimefanya uchunguzi wangu, nimeweka mateka yangu yote. Hawa vijana hapa sijawaona bado. Yaani siwaoni kabisa. Kwa hiyo wananipa shaka wapo wapi? Kwa hiyo ndio maana unaona nimekaa kimya kwanza mwanangu.
Baba, mara ya mwisho wametutoweka mbele ya macho yetu, wamekimbia. Leo hii unaniambia hawapo tena katika hiki kijiji, watakuwa wako wapi?
Ni kweli kabisa mwanangu unachokizungumza. Tuliwaona kwa macho yetu, lakini tambua wale nao wana uwezo mkubwa inavyoonekana. Nimeweka mateka yangu pembe zote hizi. Sijui kabisa wapo wapi. Ila niachie mimi. Nitaongeza ujuzi wangu ili nijue wapi walipo hawa vijana. Hawawezi kutufanya masiara kabisa, mimi na wewe au mimi bado nipo, alafu wao wakawa hawaeleweki eleweki, hili jambo litakuwa sida. Lazima nitagundua wapi wapo. Na nitapogundua wapi wapo, ndipo sasa tutajua nini tufanye.
Baba, kumbuka wamenidhalilisha na sihitaji tena hizi dharau ziendelee. Nahitaji tufanye jambo babangu, na hakika wewe una uwezo kushinda wale, na una uwezo mkubwa sana, hawawezi kukushinda.
Ni kweli kabisa mwanangu. Katika hichi kijiji, kijiji kizima hichi hakuna ataniweza mimi. Wale ni bado watoto wadogo sana kwetu. Ndio maana nikakuahidi usiwe na wasiwasi mwanangu.
Basi sawa baba, kumbuka nataka nirudishe ufalme wangu, sihitaji tena dharau babangu, na kuamini kwa kuwa unaweza kazi.
Usiwe na wasiwasi kabisa mwanangu. Kwa kuwa unahitaji kazi, nitakufundisha kazi na nitakukabidhi mikoba yangu yote, nitakukabidhi wewe kwa kuwa umekubali kufanya kazi.
Ndio.
Mikoba yangu yote lazima nikukabidhi wewe mwanangu.
Nitashukuru sana babangu ukinikabidhi mikoba. Hakika hakuna nyenyele atakayepita mbele yangu. Acha mimi niende.
Chama chetu oya.
Karibu, karibu mjenge.
Upo kwenye mziki huko? Kadiri mnawavuta msikii.
Nyumbani.
Lakini kwanza nikusalimie, ujambo? Mimi si jambo.
Mbona unacheka? Maana ushaanza mambo yako.
Sio nimeshaanza. Hapa nimekuja na furaha. Kwanza furahi.
Sasa nifurahi kitu nisichokisikia.
Sasa nisikilize nilichokuja nacho. Yaliyompata yule mganga wetu unaye taarifa? Kilichomkuta.
Haya, niambie sasa.
Hiyo. Yule mganga wetu yule kaenda kwenye nyumba ya mtu kwenda kuifunga. Kilichomkuta sasa.
Ndiyo.
Wacha ashonwe mikwaju. Wacha ashonwe mikwaju.
We.
Alishona mikwaju. We. Maliga mbio nyumbani kwake ndani.
Ndio.
Hiyo. Nikaona hapana. Ngoja nimfuate magari nikamwambie fimbo zake zimelipwa.
Huyo mtu mimi kanifurahisha sana. Hicho kitendo alikuwa ananifanyia mimi yule. Bali ananikana.
Na ndio maana nikakwambia malipo hapa pa duniani.
Ni kweli? Kweli.
Shona mikwaju, shona mikwaju, shona mikwaju.
Basi.
Si niko ndani naumwa.
No.
Sasa yupo ndani anaumwa mpaka tu sasa hivi.
Dhuluma haifai.
Kweli.
Na yule alitudhulumu hela zetu nyingi.
Ni kweli.
Mwenyewe akajiona kawai, Mwenyezi Mungu akasema hapana, huwezi kuwaonea maskini kama hao.
Ni kweli. Kwa Mungu kamhukumu.
Kamhukumu wewe. Si alikuwa na uganga wa unafiki?
Ndio.
Kashona mikwaju vizuri.
Kitendo alichomfanyia. Maana hiyo hukumu alionipa mimi. Eti kufanya hivi kwanza dawa we. Namwambia bwana acha wewe basi tena, ambia wewe kaa vizuri.
Mimi nilivyosikia nilicheka. Nikasema hapa utanitoka mkojo. Ngoja kwanza nachukua nguo huyo naenda kumtafuta Magani wa sehemu gani alipo ili nikampe taarifa. Mikojo yako Bwana Mungu karudisha hapa hapa.
Kweli bwana.
Akungoja kesho.
Sawa. Huyo mtu mimi kanifurahisha vibaya. Tena vizuri mno. Yaani kitendo alichomfanyia. Yule bwana sio si nisemeje sijui. Kwa hiyo sasa ndio hilo leo niletea ripoti.
Mimi si unajua tena.
Basi sawa, nimelipokea vizuri sana. Kwa natoa shukrani.
Basi ndio hivyo. Mimi nimekuletea umbea huo bwana.
Haya.
Mganga katua mikwaju.
Zabibu, kwani Mbijika mmemfanya nini? Maana ameniletea malalamiko akiwa yuko serious. Waambie wadogo zako waache wanachokifanya.
Sijafanya kitu mimi Mbijika.
Mbijika sio chizi, ana akili zake timamu. Hawezi akatoka kugombea tundogo kama wewe. Mimi Mbijika namjua tangu nipo Kigoli. Mpaka sasa hivi hajawahi kunifuata hata siku hiyo moja. Ndio hiyo anifuate jana.
Mimi ndio nishakwambia mimi Mbijika sijafanya kitu chochote na tukiona tunasalimiana vizuri.
Kwani ajuza yuko wapi?
Mimi sijui kama kaenda shule au kaenda wapi.
Zabibu, wewe hapo ulipo ushakuwa mtu mzima. Maugomvi na watu wakubwa kama wale sio vizuri. Wewe Mbijika anaweza hata kukuzaa. Na Mbijika sio chizi, ana akili, hawezi kuongopea wewe.
Ukimwona anatembea utasema mzima ila kichwani.
Mpumbavu wewe. Yaani wewe unazungumza na akili. Toka, toka. Sogea. Shenzi. Wewe mjinga nini? Yaani mtu mzima kama yule umwambie wewe hana akili. Yaani mtu mzima anajuli kiasi gani sijui huyu.
Oya dunia somba, binadamu ndo dunia somba, binadamu ndo
Natumikia hukumu yangu, kosa langu, natumikia hukumu yangu.
Kwa pale ipofikia Mbijika amekusudia ubaya. Na dada Zabibu aoneshe ushirikiano na mimi. Ngoja niende msituni nikapambane mwenyewe.
Mwema sengwajika, mwitate sengwajika, mwema sengwajika, sengwajika wange tate mwalo, sengwajika wange mao mwalo, sengwajika wange tate mwalo, sengwajika wange mao. Natumikia hukumu yangu, kosa langu, natumikia hukumu yangu,
Baba,
kosa langu,
tangia ulivyoniambia utafanyia uchunguzi kuwajua wako wapi ama mabinti, mpaka hivi leo naona ni kimya na muda unazidi kuyoyoma. Utakuwa kimya hivi mpaka lini mzee?
Ulifanya vizuri mwanangu kunikumbusha. Manake hata mimi na mambo mengi ujue kichwani mwangu. Kuhusu wale mabinti. Jenda wete hapo kanipaie kikalango sangu hapo. Pakinza hapo, pakinza hapo.
Sawa baba.
natumikia hukumu yangu, kosa langu, natumikia hukumu yangu, kosa langu.
Kamba yeye mase palipumulio pale.
Kosa langu, atumikie hukumu yangu. Kosa langu, na hii hukumu yangu.
Subiri sasa ili uone uwezo wa kwangu mimi. Wale ni watoto wadogo sana.
Hebu angalia hapo.
Mwemao sengwajika. Mwitate sengwajika.
Oya dunia
Angalia.
binadamu
Baba,
dunia somba, binadamu
hapa si msituni hapa?
Hawa wako porini. Tena kwenye msitu. Wamekwenda kujiandaa kabisa eti kupambana na sisi. Eti hawa wapambane na mimi.
Baba, tusifanye mzaha kwa hili. Inabidi tuwafundishe adabu hawa.
Sasa basi, toka wafike inavyoonekana hawajafanya chochote bado. Kwa hiyo inapaswa tukawakomeshe huko huko walipo. Kesho asubuhi na mapema jiandae. Nadhani umenisikia mwanangu.
Na hili limewezekanika vipi mzee? Hawa kuwaona humu.
Mwanangu, wewe kwa kuwa unataka kazi na mimi nimejiahidi lazima nikukabidhi wewe mikoba yangu. Ni mambo madogo sana haya. Kwa kuwa kesho tutapoenda huko msituni,
Ndio.
tutapoenda kuwakomesha hawa vijana hawa vikaragosi hivi, nitakuelekeza kila jambo. Haya ni mambo madogo, una uwezo mkubwa tofauti na huu unaofikiria hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vikubwa sana. Hayo macho yako, hii dunia unavyoiona, kuna dunia nyingine katika ulimwengu huu.
Sawa baba. Na leo sitaondoka nyumbani. Nitalala hapa hapa ili kesho asubuhi tuamkie tuanze na hii kazi.
Sawa?
Nafurahia sana kuwa na baba shujaa kama wewe.
Siwe na shaka mwanangu. Hawa ni watoto wadogo sana hawa. Tamba katika hichi kijiji.
kosa sola
Na nitatama kweli kweli.
na hii ndo hukumu yangu.
Gwajika. Mwemao sengwajika. Mwitate sengwajika. Mwemao sengwajika. Sengwajika wangitate. Mwalo. Sengwajika wange mao. Mwalo. Sengwajika wangitate. Mwalo. Sengwajika wange mao.
Akilebe sangatanga sangatanga ngo kwa sonywi moto. Akilebe sangatanga sangatanga ngo kwa sonywi moto, sonywi moto. Bwana kotoka mwilo msengwa bando, okotoka mwilo msengwa bando.
Ewe mti, naomba unilinde kwa siku ya leo kabla sijaonana na mkuu wangu.
Bwana kotoka mwilo msengwa bando, akotoka mwilo msengwa bando.
Mwemao sengwajika. Mwitate sengwajika.
Magalani, shikamoo.
Na ma
Na watafuta wadogo zangu Zabibu na Ajuza. Sasa sijui uliwaona.
hapana, sijawaona. Kuna tatizo?
Nilimsema tu Zabibu, nikampiga kikofi kidogo tu. Ndio sijui ndo kapata hasira, sijui ndo kaondoka, hata sielewi Magalani. Sijui wadogo zangu hata wako wapi.
Kwa sema tu kidogo ndio mara wa kukimbia kwe.
Leo siku ya tatu. Nyumbani hawapo na kila anayemuulizia ananiambia hajaona. Kwa hiyo sijui wadogo zangu wako wapi.
Na mimi nilikotoka sijaona, kwa sababu nawajua vizuri sana wale watoto. Kwa maana katika kijiji hichi mimi ndio nilipozaliwa hapa, lakini siwezi nikawashangaa kina hawa wadogo zako. Nawajua vizuri, lakini kwa leo mimi sijawaona. Vijana wale labda au mwakuta na magani magani.
Hapana, mambo hayo wale hawana, wadogo wale.
Haya, mimi naelekea huko.
Haya sawa.
Oya dunia sombaya, binadamu tabaya, binadamu tabaya, dunia sombaya, binadamu tabaya.
Natumikia hukumu yangu. Kosa langu. Natumikia hukumu yangu. Kosa langu. Mwitate sengwajika. Mwemao mwitate sengwajika. Mwemao sengwajika. Mwitate sengwajika. Mwemao sengwajika. Sengwajika wangitate.
Mwalo sengwajika wange mao. Mwalo sengwajika wange tate. Mwalo sengwajika wange mao. Natumikia hukumu yangu, kosa sio langu. Natumikia hukumu yangu, kosa sio langu.
Akilebe sanga tanga, sanga tanga ngo kwa sonywi moto. Akilebe sanga tanga, sanga tanga ngo kwa sonywi moto. Sonywi moto. Bwana kotoka mwilo, Okotoka mwilo, Bwana kotoka mwilo, Akotoka mwilo,
Msengwa bando. Msengwa bando. Msengwa bando. Msengwa bando.
Zabibu, kwa nini umekuja peke yako hali ya kuwa mdogo wako unamwacha anateseka?
Hali ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa tunashambuliwa kila siku. Nikaamua nijitetee nafsi yangu.
Sawa. Lakini wewe ndio kiongozi kwa mdogo wako. Unamwachaje mdogo wako anateseka?
Sawa mkuu, hilo halitojirudia tena. Sasa tunafanyaje?